Kuna aina za mazoezi ambayo ukiwa unaanza, kama wewe sio mzoefu, basi hutakiwi kuyafanya mazoezi hayo. Ni kwa sababu ukikosea basi yanaweza yasikupe matokeo mazuri. Kwa hiyo leo nitazungumzia aina hizo za mazoezi ambayo hutakiwi kuyafanya pamoja na mbadala wake. Karibuni tena tizitu.com. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inaonekana hapo ili uweze kupata notification kila nitakapokuwa ninaweka video mpya. Zoezi la kwanza ambalo ni maarufu sana, kama unavyoona hapo ninavyolifanya hapo, siruki kichulachula. Zoezi la kwanza ni maarufu sana, zoezi la squat ambalo wengi wanapenda kuwafanya. Zoezi hili ni zuri sana sana sana, lina faida nyingi, kuanzia kutengeneza miguu yako, mapaja, kiuno, mgongo na hips na hata makalio. Lina faida nyingi, lakini squat ina kanuni zake. Lazima ufanye mgongo ukiwa umenyooka, lazima uhakikishe umeenda usawa unaotakiwa, na kwa wengine ambao wanaanza inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama unaanza labda kama unaanza na bado sio mzoefu kwenye mazoezi, basi hili zoezi unaweza ukaacha kulifanya, lakini kuna mbadala wake. Zoezi ambao unaweza ukafanya mbadala wa squat, bridge. Bridge ni kama unainua kiuno kwenda juu kama unavyoona. Zoezi la bridge lina faida sawa sawa na zoezi la squat, lina faida karibia sawa na zoezi la squat. Hapo litakusaidia mgongo, kiuno, miguu, mapaja, makalio pamoja na hips. Na unaweza ukafanya zoezi hili lina variation au lina maina tofauti tofauti, kama kuinua mguu mmoja juu, kukunja mguu na kuinua. Zote hizo unaweza ukafanya na zikakupa matokeo sawa sawa na ambavyo ungefanya zoezi la squat. Kama zoezi la squat jinsi lilivyokuwa na aina tofauti tofauti, basi unaweza ukafanya bridge ukapata matokeo yale. Bridge ni rahisi kufanya bila kukosea kuliko squat. Zoezi lingine ambalo ni maarufu sana, zoezi hili linasaidia sana kupunguza tumbo, hasa kwa wewe unaotaka kupunguza tumbo. Zoezi unainuka kidogo, unaishia kama vile unainuka alafu unarudi. Hili zoezi ni zuri sana kwenye kupunguza tumbo, lakini kwa mtu ambaye anaanza inaweza ikawa na changamoto kwake. Kwa hiyo zoezi ambalo unaweza ukafanya mbadala wake na likafanya matokeo yale yale au sawa na yale ni zoezi la raise leg. Unainua miguu juu na kuirudisha chini. Zoezi hili nalo linaenda ku target, linaenda kufanya kazi kwenye misuli ile ile ya tumbo. Zoezi lingine ambalo ni maarufu sana ni bicycle riding. Hili zoezi linapunguza tumbo na vile vile inaondoa nyama za pembeni ya tumbo ambayo itakusaidia kuondoa tumbo lako. Hili zoezi ni zuri sana, lakini kama unaanza linaweza likakupa changamoto sana, hasa kwenye shingo unapokuwa umeinua, unapokuwa unapinda kwenye mgongo linaweza likakupa changamoto sana. Kwa hiyo kuna mbadala wa zoezi hili ambalo linaweza likakupa matokeo ambayo yanaendana na hayo. Ni zoezi linaitwa plank, lakini side to side. Hii side to side ya plank ya pembeni itasaidia kuondoa nyama za pembeni ya tumbo, sawa sana ambapo ungefanya bicycle riding. Kwa unaweza ukafanya huku pembeni, ukafanya side hii na side hii na ikakupa matokeo sawa na yale ambayo ungefanya bicycle riding. Pia unaweza ukatumia mountain climber au inaitwa mountain climber ya side to side au inaitwa figure 8. Kwa hiyo hii yote nayo itakusaidia kukupa matokeo sawa sawa na ambavyo ungefanya bicycle riding. Zoezi lingine ambalo ni maarufu sana ni hili zoezi la sit up. Sit up ni zoezi zuri sana kwenye kurekebisha tumbo, lina hata kutengeneza six pack, ni zoezi zuri sana. Lakini kama unaanza linaweza likakupa changamoto kubwa, na hata kwa wale wenye matatizo ya migongo au watu wenye umri mkubwa linaweza likawasumbua. Zoezi ambalo unaweza kulifanya badala ya sit up na likakupa matokeo yale yale Ni ili mountain climber. Pamoja na kufanya upunguze tumbo kama ilivyokuwa sit up, lakini vile vile itakusaidia katika mikono na miguu na kiuno pia. Na vile vile katika zoezi la sit up, zoezi lingine ambalo unaweza ukafanya mbadala wake ni hizi zoezi zinaitwa downloading. Unaweza ukasha sekunde 10, 20. Kwa hiyo zoezi hili linahusisha misuli ya tumbo na hata mikono pia. Litakusaidia sana kwenye kupunguza tumbo lako na lakini hata vile vile kuboresha mikono yako. Kwa hiyo litafanya kazi nzuri zaidi kuliko ambavyo ungefanya sit up. Zoezi lingine ambalo ni maarufu kwa wale ambao wanafanya yoga, hili zoezi la kujinyoosha. Lakini tatizo la zoezi hili lazima uwe makini unapokuwa unaanza, kwa sababu unavyoinua miguu juu hivyo, asilimia kubwa ya mwili wako unaelemea katika shingo. Ukifanya zoezi hili lazima uwe makini, uhakikishe uangalii kushoto wala kulia. Lazima uwe uconcentrate. Ukikosea ukaangalia kushoto kulia, basi bado unaweza ukapata matatizo ya shingo, unaweza ukaumiza shingo yako. Sasa kwa mtu ambaye unaanza na unajifunza, labda bado utakuwa hujajua vizuri jinsi ya kufanya, ni vizuri ukatafuta zoezi mbadala wa hili ambalo litakuwa na matokeo sawa sawa au lina faida sawa sawa na hili zoezi. Zoezi ambalo unaweza ukalifanya mbadala wa hili ya kunyoosha viungo na likakusaidia vile vile kama hili, unaweza ukafanya hiyo kustretch miguu kama hivyo unavyoenda, hili nalo bado litakusaidia kwenye mgongo, kiuno, miguu, hata mapaja yako inakusaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda hivyo, sio lazima ushuke chini kama mimi, lakini unaweza tu ukafanya hivyo kama nilivyofanya, ukanyoosha viungo vyako hivyo, ambayo itakusaidia sana kwenye nyonga, itakusaidia kwenye kiuno, itakusaidia kwenye mgongo, miguu. Mazoezi ya kujinyoosha ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbadala wa hili badala ya lile. Hata bending side to side unaweza ukafanya kama hiyo unayofanya, yote ikakupa matokeo sawa sawa na haya. Haya ambayo unafanya kama hivi ninavyofanya, sio rahisi kukosea, na hata ukiwa bado unaanza haikuumizi sana kama ukitaka kulifanya lile zoezi ambalo tumeliona kabla. Zoezi lingine ambalo ni maarufu, haya mazoezi ya kunyoosha viungo, ni hili hapa la kubend. Lakini kwa mtu ambaye unaanza bado inaweza ikakupa changamoto hivyo unavyokuwa unainama kwenye shingo yako. Kwa hiyo kuna zoezi lingine ambalo ni hili hapa unaloliona, ambalo unaweza ukafanya likawa mbadala wake. Ukashika mguu wako hivyo ukakaa upande huo, bado litakupa faida sawa sawa na lile ya kunyoosha viungo vyako. Kwa hiyo unaweza ukafanya zoezi hili la kunyoosha hivyo miguu yako ukiwa umepiga hivyo, ni rahisi na sio lazima unyooshe ushike kama mimi nilivyoshika. Unaweza ukanyoosha tu mpaka utakapoishia basi, na litakupa faida nzuri sana.
Sasa tumemaliza mazoezi yetu. Nadhani kama mnavyoona, hayo mazoezi ni muhimu kuzingatia wakati pale utakapokuwa wewe, hasa wewe unayeanza mazoezi, ukachukua alternative zake baada ya kufanya yale ambayo yanaweza yakakupa shida. Asante sana. Unaona ninavyotoka jasho. Nimefanya kazi, ukifanya mazoezi hujatoka jasho basi ujue, japokuwa sio lazima, lakini ukifanya mazoezi utoke jasho kama mimi. Asante sana sana, nawapenda jamani. Tuonane video nyingine zinazofuata. Bye.